Anyenyekeaye na kutubu. Nilisema nitatangaza, niwaambie wapendao, wale wakufurahishayo, shirika ukawa mwema, kutii kumezidi dhabihu ya fahali, moyo uliobondeka na kutubu kupendeza. Yule yule wa dijitali nawaambia, amri zile 10 hazina njia mbili, Yawe ni yule yule, kutii kumezidi dhabihu ya fahali, zaidi kwa mtu yule anyenyekeaye na kutubu. Mpende Yawe kwa moyo wako, mawazo na nguvu zako, kitu kingine ukipendacho hapa sasa ujihoji, kutii kumezidi dhabihu ya fahali, zaidi kwa mtu yule anyenyekeaye na kutubu. Rehema za Yawe ni nyingi, ni zaidi ya hasira, zaidi kwa mtu yule anyenyekeaye na kutii. Kutii kumezidi dhabihu ya fahali, zaidi kwa mtu yule anyenyekeaye na kutubu. Utiifu umeababishwa na mtu, utiifu sababisha mtu amkaribie Yawe, dhaifu aliyefanywa mwenye haki kwa kutii. Kutii kumezidi dhabihu ya fahali, zaidi kwa mtu. Uasi umelinganishwa na dhambi ya uchawi na ibada ya vinyago, Yawe uchukia uasi. Kutii kumezidi dhabihu ya fahali, zaidi kwa mtu yule anyenyekeaye na kutubu. Mbarikiwe, shalom. Mbarikiwe. Sauti inapotea lakini niko sawa.
Asante na kwa njema umekuwa ukifanya, akubariki. Kwa hivyo mkitaka hiyo mahubiri yote, mkitaka review, utaenda kwa mtandao gani? Umesema mtandao gani? Tukienda tukitaka kuiona YouTube inaitwaje? Enda kwa YouTube Yahweh Salvation, pata mambo yako.
Hapo tumekuwa tukijifunza like, subscribe. Ni vizuri sana ukifanya hivyo, na tutakuwa tunaendelea kukua hata yale mengine pata hapo. Kwa hivyo ni vizuri sana kwa mitandao, na kwa ajili ya wale pengine college yuko peke yake, mtu ako peke yake mahali anaishi, usikae hesabu kwa idle. Enda kwa hiyo mtandao, au uende kwa grupu zetu za iko kama ile People of Faith. Ona watu wanakutana huko, wanakutana hata watu wa Ulaya, utasoma na watu wa Ulaya, watu wa India na kwingine. Kwa hivyo usikae useme ya kwamba mimi sipumziki Sabato kwa sababu niko peke yangu mahali niko. Hapana, teknolojia imekuja, tunajaribu kuitumia vile tuwezavyo. Jina nimeletewa hapa nikaambiwa Susan, sasa sijui Susan ya